Kutaarifu awali kwamba Ayo TV iko hapa eneo la tukio kutaka kufahamu nini ambacho kinachoendelea kuhusiana na moto huu ambao umewaka hapa maeneo ya Bwawani kwenye eneo la Mitimiti. Huyu hapa ni inspector kutokea jeshi la uzimaji moto na hapa anaelezea jinsi gani moto huu walivyozima na chanzo cha moto huo.
Hatua juhudi kubwa tumechukua kupambana na moto huu, sababu ulikuwa kwetu sisi ni moto wa kawaida, haujatushtua, japo kwa wananchi walishtuka. Lakini si mara ya kwanza moto huu kuwaka katika eneo hili, ni mara tofauti. Lakini moto huu pia umetiwa na watu wasiojulikana, sababu pale tumeona shaba zinachomwa. Kwa hiyo baada ya kuona moto huu umewazidi wao wakakimbia na ishia. Kwa hili kama sisi zimamoto tunatoa namba zetu za dharura 114 ili inapotokea tatizo lote la moto, ili wananchi waweze kujumuika na sisi ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kwa haraka kama tulipofika leo hapa kupambana na moto huu. Pia kwa niaba ya kamishna wa zimamoto na mkuu wa kituo, namshukuru kwa kutuwezesha kamishna wa jeshi la zimamoto kufika kwa wakati na vyombo vilivyokuwa sahihi, kama magari yako sahihi, yako vizuri, ili kufanikisha zoezi la mara moja. Na kama mlivyoona nyinyi katika tukio hili, kwa mtu wa kawaida angeona hawa wamekuja usiku, je, wangeweza kuuzima moto huu? Lakini bahati nzuri kwa vile ni kazi yetu, tumeweza kufanya kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo machache na kutakieni kazi njema.
Sasa moto tunaona ni ulikuwa mkubwa sana.
Kilichoathirika ni majani tu, haya majani ambayo kama nusu nini ndo eka, na ukienda unaona. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kiloathirika isipokuwa haya majani labda na wale wadudu ambao wa pwani wale. Kwa sasa huwezi kuwaona, lakini moto kama huu unapengine mdudu kalala, inawezekana ukamuathiri. Hakuna hasara iliyopatikana katika moto huu.
Hebu tuambie wito, maana imekuwa mara kwa mara matukio hapa yanajitokeza.
Matukio hapa yanatokea mara kwa mara kwa sababu kuna wenzetu wa raia ambao wanajishughulisha na uchomaji wa hizo shaba. Wanakuja kuchoma shaba na wengine wanakuja katika dharura zao zile za kuvuta mihadharati ya bangi ya maunga. Wewe kitendo cha kule akiwasha moto, yeye anasha moto aone, lakini ule moto ukimzidi anakimbia. Kwa hiyo chachu bado kubwa. Kwa hiyo naomba serikali ya mkoa kama inaweza kutoa ufafanuzi, uchukue hatua kwa wale kuzuia watu wasiingie mara kwa mara juu ya eneo hili. Taarifa hizi tumepokea kwa dereva mmoja wa taxi ambaye tulipigia namba 114, jina lake kidogo sijalihifadhi kwa kazi sababu tulitoka kwa haraka ili kuja kufika kwa nini.